Hakuna. Oh, nikulinganishe na nini Bwana? Hakuna. Nikufananishe na nini? Nikufananishe na nini Bwana? Na nini Bwana? Hakuna. Nikulinganishe na nini? Nikulinganishe na nini Bwana? Hakuna. Nikufananishe na nini Yesu? Oh, oh, oh. Na nini Bwana? Hakuna. Mwambie Bwana, nikulinganishe na nini we? Nikulinganishe na nini Bwana? Hakuna. Yesu, nikufananishe na nini? Sijaona, sijaona kama wewe Bwana, sijaona kama wewe Bwana. Oh, nikulinganishe na nini Bwana? Oh, oh, oh. Na nini Bwana? Na nini Bwana? Oh, nikulinganishe na nini Bwana? Sijaona kama wewe, Bwana wa mabwana. Yesu, nikufananishe nini? Sijaona. Oh, Bwana mwenye nguvu, Bwana mwenye ni kila kitu kwangu wewe, faraja ya moyo, chanzo cha maisha yangu Bwana, ni kila kitu kwangu wewe, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, wewe ni kila kitu kwangu wewe, ni kila kitu kwangu Bwana, wewe ni pumzi yangu Bwana, ni kila kitu kwangu wewe. Mwambie Bwana, wewe ni kila kitu kwangu, wewe ni pumzi yangu Bwana, sijaona kama wewe Bwana. Liabudu jina la Bwana, liabudu jina la Yesu. Mwambie Bwana, wewe ni kila kitu kwangu, wewe ni uhai wangu, wewe ni pumzi yangu Bwana. Wewe tunalitukuza jina lako, tunaliabudu jina lako asubuhi ya leo, tunaliazimisha jina lako Bwana, tunaliazimisha jina lako Yesu, tunaliazimisha jina lako Mfalme wa wafalme. Yote inapomoka mbele zako, yote inapomoka mbele zako, tukiliita jina lako Yesu, tukiliita jina lako Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Yesu, Pokea sifa Bwana, pokea sifa Yesu. Arababababakaya ritokoria baba kurimaya rietokoria baba baba. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana mwenye nguvu, Bwana mwenye uweza. Inua kinywa chako lite jina la Yesu. Inua kinywa chako lite jina la Bwana. Inua kinywa chako lite jina la Yesu. Asubuhi ya leo tukaione nguvu yake. Asubuhi ya leo tukauone uwepo wake. Asubuhi ya leo tukakutana na yeye. Mwambie Bwana mabwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Yesu. Ni wewe Bwana mabwana. Ni wewe Yesu. Ni wewe Bwana. Chanzo cha maisha yetu ni wewe. Pumzi yetu ni wewe Bwana. Wewe ni kila kitu kwetu. Wewe ni kila kitu kwetu. Oh Yesu. Oh Yesu. Nikasikia sauti, malaika wanaimba, wa kufanana na wewe hakuna. Nikasikia sauti, Tanzania inaimba, wa kufanana na wewe hakuna. Nikasikia sauti na Dodoma tunaimba, wa kufanana na wewe hakuna, wa kufanana, oh, wa kufanana na wewe, wa kufanana, oh, hakuna wa kufanana ni wewe, sijaona, oh, wa kufanana na wewe hakuna, wa kufanana, wa kufanana na wewe, oh, hakuna wa kufanana, wa kufanana hakuna, oh, wa kufanana, oh, wa kufanana, wa kufanana, oh, wa kufanana na wewe hakuna, wa kufanana, wa kufanana, wa kufanana, wa kufanana, wa kufanana na wewe hakuna, oh, wa kufanana na wewe sijaona, sijaona, oh, na wewe, hakuna. Liabudu jina la Bwana, mwazimishe Bwana wa majeshi. Wa kufanana na wewe hakuna Bwana, wa kufanana na wewe sijaona Yesu. Wewe ni Bwana wa mabwana, unastahili wewe Bwana, unatosha wewe Bwana. Sijaona wa kufanana na wewe Bwana. Oh, hakuna wa kufanana, sijaona kama wewe.
Shangilie Bwana wa mabwana, anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya, haleluya! Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Mungu wetu anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya, amen.
Shangwe kwa Yesu, haleluya. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wakuone, tulisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu tukuone, tulisifu jina lako. Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono,
nyosha mkono wako,
tukuone,
watu tuone,
tulisifu
tulisifu jina lako.
Ongeza sauti. Oh Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono wako,
nyosha mkono wako,
watu tukuone,
watu tuone,
tulisifu.
tulisifu jina lako.
Nisikie kelele kwa Yesu, haleluya. Cheza kwa Bwana. Mungu wetu anastahili sifa za mioyo yetu, haleluya. Wamama vigelegele. Nisikie kelele kwa Yesu. Oh Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu tukuone, tulisifu jina lako. Ah, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu tukuone, tulisifu jina lako. Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono wako,
nyosha mkono wako,
watu tukuone,
watu tuone,
tulisifu.
tulisifu jina lako.
Ah, Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono wako, watu tuone,
nyosha mkono wako, watu tuone,
tulisifu.
tulisifu jina lako.
Nisikie kelele kwa Yesu, haleluya. Ah, huku. Ah. Sifu Mungu anastahili sifa za mioyo yetu. Wa. Shangilia Mungu anastahili sifa za mioyo yetu. Oh Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono,
nyosha mkono wako,
watu tuone,
watu tuone,
tulisifu.
tulisifu jina lako.
One more time. Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono,
nyosha mkono wako,
watu tuone,
watu tuone,
tulisifu.
tulisifu jina lako.
Haleluya. Shangilia Mungu anastahili sifa. Ni Yesu awezaye, ni Yesu
Vigelegele. Aliyenitendea ni Yesu. Aliyenitendea Yesu. Aliyenitendea Yesu. Aliyenitendea Yesu. Aliyenitendea Yesu. Aliyenitendea Yesu. Aliyenitendea Yesu. Aliyenitendea. Bwana Yesu Bwana Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi. Ongeza kelele kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Litukuze jina la Bwana. Ongeza makofi kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Tunalibariki jina lako Bwana. Tunalitukuza jina lako Yesu. Tunaliazimisha jina lako. Wewe unatosha Bwana. Wewe unatosha Yesu. Wewe unaponya Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Yesu. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa za watakatifu wako. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe mfalme wa majeshi. Inua tu mikono yako juu namna hii. Endelea kuliazimisha jina la Bwana. Endelea kulitukuza tu jina la Bwana. Kama unaweza kutaja majina yake, endelea tu kutaja. Yeye anastahili sifa. Yeye anastahili kuinuliwa. Hakuna mwingine kama wewe mfalme. Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Tunakutukuza asubuhi ya leo Bwana. Tunaliazimisha jina lako mfalme mwema. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Liinuliwe jina lako. Litukuzwe jina lako Yesu. Asante mfalme wa majeshi. Asante Mungu mwenye nguvu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Oh, oh, oh. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Mwambie Bwana hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. We, hakuna gumu Bwana, hakuna gumu kwako. We Yesu, we Yesu, hakuna gumu kwako. Yesu, hakuna gumu kwako. Mwambie Bwana ulitembea juu ya maji, ulitembea juu ya maji. Yesu, hakuna gumu kwako. Na magonjwa yanapona, na magonjwa yanapona. Yesu, hakuna gumu kwako. Wafanya njia pasipo na njia, wafanya
Bwana mwenye uwezo, e Bwana mwenye baraka zote. Asubuhi ya leo e Bwana, tunakiri ya kwamba hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako kwenye maisha yetu, hakuna gumu kwako kwenye kazi zetu, hakuna gumu kwako. Kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa uwezesho wako, kwa nguvu zako, neema yako isimame, fadhili zako zisimame, uaminifu wako usimame, baraka zako zitembee katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ile nguvu yako e Bwana ya kulivusha kanisa lako imarike sasa, itembee sasa, imarike sasa katika jina la Yesu. Hebu omba mahali ulipo, omba, litie jina la Bwana, litie jina la Bwana, litie jina la Bwana, litie jina la Bwana, litie jina la Bwana. Yeye ni wa rehema, yeye ni wa huruma, yeye ni wa fadhili, yeye ni mwaminifu, yeye ana nguvu. Litie jina la Bwana, litie jina la Bwana, litie jina la Bwana. Raba ya kasete ekatapayaka setereko baba kayabasata kaka rakayabasatayaba lekasataka papayaka lekasakatapayaka. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Yehova. Jina lako ni Yawe, jina lako lina nguvu, jina lako lina uwezo, jina lako lina mamlaka. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa baraka zako, asante kwa ukuu wako. Kaya basata. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Yehova, katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Ongeza makofi yako kwa Yesu. Anatuvusha, anatutetea, anatusaidia katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Timu ya kusifu na kuabudu, Mungu awabariki sana. Mnaweza kurudi kwenye nafasi zenu, na kanisa unaweza kukaa. Na ukikaa basi msalimie jirani yako, mtie moyo kidogo, mwambie Yesu anaweza yote. Yesu ni mshindi na wewe ni mshindi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kwenye neno la Bwana. Muda wetu umesogea kidogo, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Na asubuhi ya leo Mungu ametuandalia mtu kwa ajili ya kutupa neno lake. Amina. Na sio mwingine, niombe kanisa ungane nami kwa makofi wakati namkaribisha Mama Mwakyembe kwa ajili ya kuleta neno la Bwana. Ongeza makofi yako, ongeza makofi yako. Wakati Mama Mchungaji Mwakyembe anatuletea neno la Bwana. Hatuna wanawake ndani ya nyumba jamani. Yaani hata vigeregere ni shida. Changamoto ni nini? Ongeza tu vigeregere, makofi wakati mtumishi wa Bwana anapanda hapa. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi hii kusimama mbele za watakatifu wake. Ninajua wako wengi wanastahili kusimama, lakini ni neema ya Mungu tu. Ninamshukuru sana mchungaji mtawala kwa kunipa nafasi hii. Aliponiambia nilimcheka. Akaniambia unacheka kicheko cha Sara. Nilimcheka kwa sababu niliona siwezi kwa mazingira yangu, lakini Mungu ni wa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi bila kupoteza muda, nimeshatambulishwa. Majina yangu ni Happy Mwakyembe au Mama Mchungaji Mwakyembe. Asubuhi ya leo nitapenda tushirikiane neno la Mungu lenye kichwa cha ujumbe unaosema uwezo wa kupenya katikati ya shambulio au katikati ya vita. Bwana asifiwe sana. Nikiwa najiuliza sana niongee nini, najaribu Kwa akili zangu kwenda huku kwenda huku, lakini nilishangaa narudishwa hapa tu. Ninaamini kabisa kuna mtu ambaye Mungu anataka kumsaidia. Uwezo wa kupenya katikati ya shambulio au vita. Nitaomba sana nipate mtu wa kunisomea mistari, maana nina mingi, ili nisitumie muda mrefu kwenye kusoma mistari na kufungua Biblia. Sijui yupo. Amen. Tutasoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8, na baada ya hapo tutasoma mstari wa 16 mpaka wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8, na baada ya hapo mstari wa 16 mpaka wa 18.
Tasoma katika jina la Yesu. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 8. Biblia inasema, hata kinyume cha hayo ni afadhali msamehe na kumfariji mtu kama huyu asije akamezwa katika.
Hapana.
Ni Wakorinto
wa pili sura ya 4.
Okay, asante. Lakini sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala sio kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa.
Amen. Mstari wa 16 mpaka wa 18.
Sura hiyo hiyo.
Ndio.
Biblia inasema, kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Amen. Huo ndio mstari wa msingi wa ujumbe huu, lakini ule mstari wa 8, pande zote twadhikika bali hatusongwi, ndio itakuwa kiini cha somo. Pande zote twadhikika bali hatusongwi, twaona shaka bali hatukati tamaa. Nimesema katika utangulizi kwamba kiini cha uwezo wa kupenya katika vita au katika shambulio ni kuto kulegea ama kuto kukata tamaa. Bwana asifiwe sana. Sitakuwa na muda mrefu sana wa kueleza, lakini wote tunafahamu habari ya vita vya kiroho, na kila mmoja ana vita ya aina yake, na hakuna mtu anayepigwa vita sana kama mtu aliyebeba maono. Ndio maana mwingine unaweza ukawa unamsimulia vita anashangaa, kwa nini wewe unapitia hayo, au umemkosea Mungu? Lakini kumbe ni kile kitu kikubwa ulichokibeba, shetani anajaribu kuzubaisha, anajaribu kukuzungusha, analeta masumbufu ya kila aina ili uondoe focus yako kwenye lengo ama kwenye kusudi, na ukae unasumbuka na kukimbizana hapo. Na ndio hapo Mkristo usipofahamu unajikuta muda wote unakimbizana na shambulio au vita, na hatimaye unakuja kugeuka nyuma, vitu vyote vya thamani ambavyo ulikuwa umevibeba, vitu vya thamani ambavyo Mungu alikuwa amekupa, vyote vimeanza kuexpire. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajishughulisha na yale mambo madogo madogo, mashambulio ambayo akili za kibinadamu yanaonekana ni makubwa, yanaonekana ni mambo ambayo sasa nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Ninakumbuka wakati wazazi wangu ndo wamekaa sasa sana, mzee wangu ndo amekaa sana kwenye kuhubiri kipindi cha ujana. Ilikuwa akiwa na mkutano sijui Jangwani sijui wapi, unakuta watoto wote tunaamka siku hiyo tunaumwa, tunatapika, mwingine kavimba jicho, mwingine kavimba mdomo, mwingine mguu haunyanyuki, yani ni fujo. Lakini kitu nilijifunza, mzee anatuangalia hivi, mnatapika, mwingine kavimba, yaani kila mtu anatokea asubuhi kama vile ilikuwa wodini, kama watu wamelazwa wodini, kila mtu ana shida yake. Lakini anakuangalia, anawawekea mikono, mwingine ametapika hapo, anabeba begi. Tulikuwa tunajiulizaga maswali, hivi mzee anatupenda kweli? Tulipoingia kwenye wito saa hizi ndo tumeelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani?
Usipojua namna ya kuyadharau ile vita, kuyadharau yale mashambulizi na yale mazubaisho, utajikuta umepoteza kile kitu. Ina maana leo hii katika uzee wake wa miaka 60 ndo angeanza kufukuzia kile kitu ambacho Mungu alimpa kule nyuma, kama angeangalia yale masumbufu na ile vita. Ndio maana nimesema msingi wa kichwa cha somo leo ni kuto kulegea ama kuto kukata tamaa, ambayo inatoka kwenye hiyo Wakorinto wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo, ili kupata uwezo wa kupenya katikati ya vita au katikati ya shambulio, kuna mambo baadhi hapa naomba twende kwa haraka. Jambo la kwanza ni lazima ujenge misuli au jenga kiu ya kujaa maarifa ya neno la Mungu. Hiyo ndio misuli ya kwanza. Jenga kiu kujaa maarifa ya neno la Mungu. Ukisoma katika Ayubu sura ya 22, sitasoma, mstari wa 21, inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema yatakapokujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani anayoizungumzia hapa Ayubu katikati ya mashambulizi ambayo alikuwa nayo, akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema yatakapokujia. Hiyo amani anayoizungumzia ni ule utulivu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio amani ya kutabasamu mbele za watu au ya kucheka. Unaweza ukacheka mbele za watu, lakini ndani ya moyo kuna vuja machozi, au moyo unadondosha matone ya damu. Amani anayozungumzia hapa ni ule utulivu halisi wa ndani, kwamba pamoja na kwamba upo kwenye msiba mzito, lakini ndani ya moyo wako kuna utulivu wa kutosha. Sijui kama kuna watu wananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba vita na kuvutwa huku na huku, minyororo na kuvuta ya kukurudisha nyuma, lakini ndani ya moyo wako unasikia utulivu mkubwa. Na huu hautokei tu. Wengine wanasema hiyo ni neema. Kuna neema, lakini pia kuna majukumu yetu katika hiyo neema. Watu wengi wamekaa wanasema, niliwahi kukutana na fundisho moja, nilikaa na watu fulani. Kikaa nao vibaya wanakubadilisha, na miongoni mwetu watu walibadilishwa, wakaondoka kabisa na TAG, wakaona ni uongo. Wanahubiri extreme grace, neema izidio, neema ya kupita kiasi. Jana nilikuwa nasoma mahali walikuwa wanatufundisha hilo fundisho lao, wanakuambia hivi, Yesu alikuja kufuta dhambi ya sasa na ya baadaye. Wanakuambia kwa hiyo ukishaokoka tu wewe umefutiwa dhambi. Kwa hata ikitokea umeanguka, hakuna haja ya kwenda kutubu. Hata ukifanya dhambi, anakuambia alifuta dhambi ya jana, ya leo na ya kesho. Hiyo extreme grace. Kwamba hakuna haja ya kujikondam, kujishtaki. Yes. Hakuna haja ya kujishtaki unapoanguka. Kwa hiyo hata ukitenda dhambi unaendelea tu kuamini niko sawa kwa sababu alifuta hata dhambi ya kesho. Siku moja nilimbana vizuri yule mchungaji, ni wa Korea wale watu. Nilimbana vizuri yule mchungaji nikaongea naye, maana nilifika mahali nikaonekana mimi shindikana, nimegoma kusalimu amri. Nilimbana vizuri yule mchungaji, maana alikuwa ananiita daughter, daughter. Siku moja nikamuuliza, hivi kweli kabisa na akili zako timamu vitu unavyovizungumza unaona vina sense? Akaniambia, mwanangu, hii ni njaa tu. Mimi nilikuwa Mpentekoste kama wewe. Ilifika mahali naomba, naona mambo hayatokei. Mambo yanazidi kuwa magumu. Nikakutana na hawa watu, wananipa hela, wanafanyaje, na wakaniambia nikikubali watanisomesha, watanipa na nyumba. Alafu akaniambia usimwambie mtu. Maana tulikuwa kwao na ndo tuko kwenye hiyo himaya yao, wanatuhosti kwa miezi mitatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hicho nataka kusema. Hawa watu wanahubiri kwamba neema, wewe unatakiwa ukae tu hivi kama kitoto cha paka. Vita ikitokea, mama anakunyakua hapa, anakimbia na wewe. Lakini haiko hivyo mbele za Mungu. Tunatakiwa tukae kama watoto wa nyani. Mtoto wa nyani akiona kuna hatari anamrukia mama yake mgongoni. Wanaruka pamoja kwenye miti. Kwa hiyo kuna wajibu wa sisi kufanya, lakini si tu kusubiri neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kupata ule utulivu wa ndani ambao Ayubu anauzungumzia, Ule utulivu unakupa stamina au unakupa kustahimili mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Na utulivu huo unajengwa katika kuyajua na kujaa maarifa ya neno la Mungu. Kwa wakati wako unaweza ukasoma Mithali 23 mstari wa 12, Mithali 24 mstari wa 5, ila hii Mithali 12 mstari wa kwanza naomba yenyewe tuisome. Mithali 23 mstari wa 12, Mithali 24 mstari wa 5, alafu tutasoma Mithali 12 mstari wa kwanza.
Mithali 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Amen. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Pia naomba usome Yohana sura ya 3 mstari wa 31 mpaka wa 32.
Yohana sura ya 3 31 mpaka 32. Biblia inasema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote.
Ni Yohana ngapi unasoma?
Yohana 3 31 na 32.
Okay. Yohana 8, samahani sana.
Yohana 8 31 32.
Ndio.
Biblia inasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Yes. Kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuliishi neno ndiko kunakupa misuli. Sitaongea sana hapo, lakini katika kujenga maarifa ya neno la Mungu unajenga kwa namna gani? Tumeona hapo kwenye maandiko, lakini nimesema kwa kusoma neno kwa kina, kwa kusoma neno la Mungu kwa kina. Unaposoma neno la Mungu kwa kina, kadiri unavyosoma unaanza kulielewa taratibu. Bwana asifiwe. Lakini B, kusikiliza mafundisho ya neno na kutendea kazi. Uwe mtu unayependa zaidi kusikia neno la Mungu kuliko kusikia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kusikiliza watu, kuliko kuangalia vitu vya ajabu ajabu kwenye mitandao. Kuna mtu anaweza akapoteza masaa matatu manne, anakuja kushtuka, alikuwa na jambo la msingi anataka kufanya, lakini alikuwa Instagram, sijui alikuwa wapi, anaangalia vitu vya ajabu ajabu, inaingia hiki kinatoka hichi. Kila unachokilisha ndani ya akili zako ndicho utakachokuwa. Kama unapenda kujifunza neno la Mungu, na hao watu ninayosema nilikuwa nao walikuwa wajanja sana. Ukitaka kusalimiana naye, yani salamu yao wanajionyesha kwamba wamejikita sana kwenye maandiko ili usiwashtukie. Kwa hiyo ukitaka kusalimiana nao, anakuambia tu habari yako, how are you, basi ukimaliza hapo anaanza kuongea neno la Mungu tu. Walikuwa wamejijenga hivyo ili ikuingie, maana wanafahamu imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi kusikiliza mafundisho ya neno na kutendea kazi. Mungu ni mwaminifu. Siku hizi maneno ya Mungu yanarekodiwa. Hata kwa wakati wako unaweza ukapata utulivu, ukaingia kwenye mitandao ukayakuta, kuliko kuingia kufanya vitu vingine. Ni heri ujitengenezee utamaduni, kila unapopata muda mzuri ukae kusikiliza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si yake pale kupata muda wa utulivu, wewe na Roho Mtakatifu akufundishe. Katika kujaa maarifa, unatakiwa pia kupata muda wa utulivu, wewe na Roho Mtakatifu ili akufundishe. Mwombe Mungu akusaidie kupunguza maneno yako. Mwombe Mungu akusaidie kupunguza utu wako, kuondoa vile vya kwako ili ajaze vya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mwombe Mungu akusaidie kujifahamu katika kujaa maarifa ya neno la Mungu. Ukisoma katika Isaya sura ya 6 mstari wa 5, Isaya alijifika mahali akajifahamu. Akasema, la Bwana, mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Kwa hiyo anahitaji neema ya kujipambanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kujaa maarifa ya neno la Mungu pia itakusaidia kujipambanua, kujitathmini, kujigundua ni madhaifu gani ambayo yanatakiwa kuondoka kwangu, Ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kuniacha ili nijengeke katika neno la Mungu? Kwa sababu unaweza ukawa msomaji mzuri wa neno la Mungu, lakini kuna vitu vinapita kwenye akili yako vinachanganya, vinaondoka, upepo unaondoka na lile neno unalosoma. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma neno la Mungu, lakini ukitoka hapo dakika mbili una maneno machafu. Ukitoka hapo dakika mbili umejaa mawazo yasiyofaa. Ukitoka hapo dakika mbili umejaa vitu visivyofaa ndani yako. Unarudi tena unasoma neno. Inakuwa neno halina nafasi kwa sababu moyo wako tayari umetawaliwa na vitu vya kigeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa nashangaa nikikutana na mtu naambiwa huyu ni mama mchungaji au huyu ni aliwahi sijui kuwa sijui mzee wa kanisa, sijui aliwahi kuwa nani. Lakini ukimwangalia lugha zake, akikaa ni kusengenya watu muda wote. Yaani ndivyo vitu vilivyojaa vinavyo roll kwenye akili yake. Akikaa muda wote ni kuongea mabaya, akikaa muda wote ni kuwaza vitu visivyofaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu ambaye anatembea katika mazoea. Lile neno la Mungu hajapata muda wa kufundishwa na Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. Ni kweli tuna mambo mengi, ni kweli tumesongwa, ni kweli maisha yetu yanatuhitaji muda mwingi katika kutafuta, lakini nafasi ya Mungu ndani ya mioyo yetu kwa Mkristo ni jambo la msingi kuliko hayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiyetenga muda na Roho Mtakatifu, hata kae katika wokovu miaka 30, miaka 40, hawezi kupokea lile badiliko halisi la kipekee yake, badiliko la ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninakumbuka, ni kweli nimezaliwa kwa watumishi wa Mungu, lakini ninakumbuka ilifika mahali pa kujitafuta. Nikaanza kusema hivi, tukiondoa baba na mama, mimi nina kitu kweli cha kujiita nimeokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli ilikuwa ngumu kujielewa, na watoto wachungaji wengi mpaka wanaingia kwenye huduma kubwa, mpaka wengine wanapewa uaskofu, huwa hawajitambui kwenye hilo. Lakini ninakumbuka process ya kwanza nilianza naenda kanisani na kaa tu. Kwa kweli nilikuwa siwezi kuomba hata nusu saa. Hapo ni mdada mkubwa, nimemaliza chuo kikuu na ninafanya huduma kweli, lakini siwezi kuomba nusu saa, nachoka. Na maombi ilikuwa ni kitu kilichonichosha, maana nimeanza kusikia toka tumboni. Mpaka nilipomaliza darasa la 7 nilipangaga kutoroka nyumbani kwa sababu ya maombi. Maana tuko watoto wadogo, tuko darasa la kwanza, mnachukuliwa mnapelekwa maombi alfajiri. Mkitoka huko mnaenda darasani mnasinzia tu. Nilichukia. Nilichukia. Lakini sikujua kwamba Mungu ana mpango mkubwa na mimi leo nije nisimame peke yangu kwa miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi tusiwahurumie watoto wetu. Tusiwahurumie eti kwamba ananyonya alale nyumbani. Mimi wanavibeba hata kama ni baridi. Kakikoa dawa sizipo. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye kifua kitatengamaa tu, baridi katazoea. Mbona watoto wa wakulima wanabebwa asubuhi asubuhi wako mgongoni? Tunaleaje sisi? Amebebwa mgongoni na baridi ya saa 11 tunaijua. Mzazi dada anamtenga chini analima. Kavalishwa makoti na manini ili wapate chakula. Anasema nisipofanya hivi tutakufa na njaa. Je, sisi njaa ya kiroho hatuioni kwamba tunaweza kufa na njaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kuanza kusumbuana na watoto wana umri wa miaka sijui 25. Hilo ni gari limeshaondoka rafiki yangu, tena lina spidi 80 unalikimbiza kwa nyuma, sijui kama utalikamata. Tayari ameshajua vitu vingi na mapandikizi mengi. Lakini ukianza kukamezesha wenzetu wale wa mama mdogo, kabla hajaanza elimu dunia, anaanzishwa elimu akhera. Na wengi mimi asili yetu kule ni ndo hao kwa baba yangu, ila mimi nilipata neema nikazaliwa TAG. Kabla hajaanza elimu dunia anaanzishwa elimu akhera. Lakini sisi wa Kristo, baridi, watoto wasiende mkesha. Hata wana maombi ya kukawia watoto unamuonea huruma. Akifunga, akipata vidonda vya tumbo. Wa Kristo tuamke. Tuamke. Sisi tuliteswa na wazazi wetu kwa sababu alitoka kwenye elimu akhera. Tuliteswa. Tulikuwa tunapelekwa maombi alfajiri, niko darasa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii mimi ni kama mjehidina wa kilokole kabisa. Kama unijui shauri yako. Mimi nishaitaka kuuliwa kwa sababu ya Yesu kabisa. Nikatupiwa kwenye bahari. Leo hii mimi ni ukiniambia Yaani hata kama sielewi kwa undani, ila tu ninajua hichi ndio kitu changu, kwa sababu nimemezeshwa nikiwa na nyonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakesheshwa, tuna miaka miwili mitatu, mkesha wa watoto tunapelekwa, tunawekwa, tunakesheshwa, ukilala unaamshwa. Jamani, kwa kweli nilipomaliza la saba nisema mimi nitatoroka tena kimya kimya. Siku nakuja kushuhudia nikiwa mtu mzima hivi, mzee wangu alicheka sana. Lakini leo nina uwezo wa kustahimili katika shambulio, hata nikipigwa vipi. Mimi huwa nasema hata kama shetani utakata mikono yangu yote, nitatembea, nitahubiri nikiwa sina mikono. Ukaondoa miguu yangu yote, nitahubiri kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu ndio kila kitu kwangu, ndio maisha. Ina maana nisipofanya hivyo sina maisha, nimekufa. Jambo la pili, ili kupokea uwezo wa kupenya katika shambulio, pandisha viwango vyako vya maombi. Pandisha viwango vyako vya maombi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inasema, ombeni bila kukoma. Sitaki yale mengine kuyaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila nataka lile neno ombeni bila kukoma. Nilimsikia mchungaji juzi anaielezea hapa, nikasema safi. Alisema ina maana omba mpaka kitokee. Ina maana usiache. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona kabisa jinsi Mungu ambavyo anaachilia neema kubwa sana kwa mtu anayeomba, kwa mtu ambaye amefika mazingira ya sintofahamu. Huelewi chochote, omba. Chochote unachosikia kinatikisa moyo, omba. Hata kama wewe ni mwepesi, ukisikia maneno tu mtu kakusema unasikia tumbo linauma, wakati kabla hujazungumza chochote, omba. Hali yoyote unaoona sintofahamu, omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaumwa, omba. Umepigiwa simu taarifa mbaya, omba kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo hulielewi, umeona watu, omba. Kuna jambo la hatari limetangazwa katika nchi, omba. Wewe omba tu, hata kama unaona hayatokei, omba tu. Na katika kuomba hapa, jana nilikuwa naongea na mzee wangu kwenye simu, tukawa tunajadili. Nikamuuliza hivi Mungu wa siku hizi ndio yule yule baba mliotufundishaga tukiwa wadogo au? Akasema kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia mbona Mungu wa siku hizi hajibu? Mbona kadri unavyoomba mambo yanazidi kuwa magumu? Mbona kujibu kwake kumekuwa kufinyu sana? Akaniambia hivi, Yesu anakaribia kurudi. Shetani ameongeza nguvu ili kupata mateka wengi. Kwa hiyo ugumu wa maisha na vitu unazidi kuimarishwa kuwa mgumu sana. Na kadiri unavyoomba ndio anakupa kubwa kuliko. Shetani anakupa kubwa kuliko. Sasa inahitaji spidi na juhudi na bidii yako katika kuendelea kushikilia ile neema ndogo unayoweza kusema, Bwana ninakuja mbele zako. Naja kama nilivyo. Sioni chochote lakini ninaendelea kuja. Bwana asifiwe sana. Usiangalie mazingira. Hayo mazingira ndiyo upinzani wako. Ni halisi kabisa kwamba mtoto anatapika. Mtoto ni mdogo huyu, jamani, siwezi kutoka. Funga mgongoni, mtu wa Mungu. Njoo hapa hata kufa. Omba. Hapa ni uweponi mwa Mungu. Siongei kuhamasisha, ni maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambacho utakiona hata kama majibu hayatokei, kuna neema na ule uwepo wa Mungu. Kila unapoingia kwenye kumtafuta Mungu utakuwa unauona na kuusikia ule uwepo wa Mungu. Sasa hiyo ni neema. Na hicho tu kinaashiria kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, lakini vita ni kali, endelea kuomba. Na si kwamba Mungu hana nguvu ya kupingana na ile vita kwa mara moja, hapana. Kwa sababu Mungu anafahamu dunia inaendelea kuwa ngumu na shetani anaendelea kupandisha vita. Anakuacha uendelee kupitia hapo na uendelee kumsogelea ili kuendelea kukuimarisha. Hata utakapokuja kukutana na kubwa zaidi ya hilo unalolipitia, usitetereke. Uwe na ule utulivu wa ndani ambayo Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo anavyoendelea kukuacha katikati ya shambulio, lakini ukiomba unasikia nguvu ya Roho Mtakatifu. Mbona nikiomba ninaona Mungu kashuka kabisa kanihudumia, lakini kwa nini mbona hajibu? Mbona hichi ninachokitaka hafanyi?
Anakuacha uendelee kuwa hapo ili uendelee kumkaribia, ili uendelee kumsogelea. Mungu anatamani uwe karibu naye kila wakati na kila saa, na anajua njia pekee ya kukukamata ni kwenye hilo shambulio. Kwa hiyo wewe usikate tamaa, usivunjike moyo. Kadiri mambo yanavyozidi kuwa magumu, kadiri shetani anavyozidi kunguruma kama simba mbele yako, endelea kushikilia ile neema ndogo ya maombi ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mazingira yanakuvuta, imebaki dakika 5 maombi yaishe kanisani, usijikatishe tamaa. Njoo, malizia hizo dakika 5. Mungu anatambua. Mungu anafahamu unakopita. Mungu anajua unayoyapitia. Mungu anajua vita yako. Anajali. Wala yeye hadharau, wala hadharau muda wako, wala hadharau jinsi ulivyopambana mpaka umefika mahali hapa. Endelea kushikilia ile neema ndogo ambayo Mungu ameiachilia kwako. Ule uzi mwembamba, kama unataka kukatika, kama umebakisha ncha moja, shikilia hapo hapo, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13. Sitaisoma, najaribu kukimbizana na muda, ila inaonyesha kudumu katika maombi. Tunamwona Hana alidumu katika maombi. Aliendelea kuomba, aliendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninampenda sana mwanamke Hana kwa sababu anaonyesha uhalisia. Lile jambo tunalichukulia tu kwamba ilikuwa ni anatafuta mtoto na mke mwenzie lazima tu amcheke. Hapana. Hata unaweza ukawa hauna mke mwenzio au unaweza kuwa ni baba, lakini una watu kama Penina ambao kadiri unavyomsogelea Mungu ndivyo anavyozidi kukucheka na kukusomea, ndivyo hali inavyozidi kuwa mbaya. Lakini hivi unafikiri kama Hana angeenda mbele za Mungu akamwambia tu Mungu mara moja, Mungu mimi sina mtoto, naomba mtoto, angeendelea kumsogelea Mungu kila siku? Bwana Yesu asifiwe sana. Au Mungu ni kweli hakuweza kumpa Hana mtoto kwa haraka? Hana alikuwa anazaa nabii mkubwa. Kwa hivyo ilibidi amsogelee Mungu sana ili ajue namna ya kumpokea yule nabii. Haleluya. Mwenye maono makubwa msogelee Mungu sana. Mwenye vitu vikubwa uliokabidhiwa na Mungu msogelee Mungu sana. Kwa sababu ukiacha nafasi ndogo tu, kupigwa kwako wewe sio sawa na mwingine aliyekaa asiye na maono makubwa. Shetani akikupatia tiki moja tu, akajua pa kukushika, utatembea umeinama, kila mtu atajua unapitia nini, kila mtu atakuonea huruma. Lakini kabla hatujafika huko, na hata kama basi tulishafika huko, bado una uwezo wa kujikumuta mavumbi ukaamua kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuna wakati nilijikuta niko kwenye shambulio mpaka nikawa nikiangalia, yani nikikaa tu kwa akili ya kawaida ninajiona kama niko kwenye shimo refu sana alafu giza. Nasema sasa nani wakuja huku kuinama aje anikumbuke, ashike mkono anivute anitoe? Nani? Ukimwelezea mtu alafu sasa wakati wa shambulio ulivyo Bwana. Wewe si unaona Hana. Hana wakati anapitia kwenye yale maumivu yake, si hata kuhani mwenyewe hakumuelewa, akamwona kama mlevi. Ndivyo ilivyo wakati wa shambulio. Hata yule unayedhani kwamba huyu nikimwambia ndo atanielewa, ukishaona unaambia watu wawili watatu alafu wamebanwa na majukumu yao, rafiki, inuka. Inuka, omba mwenyewe. Inuka, pambana. Anza hapo hapo ulipo. Unasema naanzia wapi, sina nguvu. Anzia tu ile nguvu ambayo umebakisha ya kusimama na kutembea. Ukisimama ukatembea ukaenda hekaluni mwa Bwana ukasema Yesu niko hapa. Mimi kuna wakati ilifika nilikuwa nakaa tu namwambia hivi, Mungu, nimeamka nimekaa. Siwezi kuomba lakini nimeamka nimekaa hapa. Nimekaa tu. Sijui utanisaidiaje, siwezi chochote. Utakaa siku ya kwanza, utakaa siku ya pili. Ipo siku utashangaa kuna uwepo wa Mungu from nowhere umekuijia. Na Mungu anaanza kukutia nguvu. Anaanza kukuambia soma mahali fulani. Unaanza kushangaa neema taratibu inaanza kutokea kama mwanga mdogo inaanza kukujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukishaona hapo, nimesema kama mtoto wa nyani, rukia. Anza kuruka na ile neema. Haleluya. Anza kwenda na ile neema. Kama unasikia sikia moyoni kama leo nimeamka nifunge. Hivyo hivyo unavyosikia ndo kamwanga kale kadogo kameanza. Funga. Umefunga njaa imeuma sana ukaishia katikati. Haya, siku ya kwanza. Endelea.
Endelea tena, endelea. Ndio namna ya kujikwamua, ndio namna ya kupokea huo uwezo wa kushinda vita na shambulio ulilonalo. Saa nyingine Mungu hataki uombewe. Ni kweli Biblia inasema ombeaneni ninyi kwa ninyi mpate kupona, lakini kuna wakati Mungu anataka uombe. Kuna viwango anataka kukupeleka, kuna mambo anataka kuyafanya, kuna namna anataka kuzungumza na wewe, kuna mahali anataka kukutumia, anataka uombe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, amini na apply damu ya Yesu. Sijui niseme tumia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 12 mstari wa 11, hiyo naomba uisome kwa haraka. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Alafu Petro wa kwanza mstari wa 18. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
Ufunuo 12:11. Biblia inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Kuyachukia maisha na kumshinda adui kwa damu ya mwana kondoo. Apply damu ya mwana kondoo, kila damu ya Yesu kila unapo omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa anamsikia mchungaji wetu anasema kwa jina la Yesu na kwa damu, kwa sababu damu ya Yesu ndiyo ilisababisha wakamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakamshinda adui kwa damu ya mwana kondoo. Apply damu ya Yesu kwenye maombi yako. Ukiona mambo ni magumu, achilia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza
Petro wa kwanza sura ya kwanza Mstari wa 18, Biblia inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yaani ya Kristo.
mstari wa 18. Amen. Apply damu ya mwana kondoo. Tuliokolewa kwa damu ya thamani. Lakini pia omba kwa bidii. Yakobo 5:16 mpaka 17, jidhabihu. Pale inaelezea Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii mpaka mvua isinyeshe. Na alipoomba inyeshe ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba mpaka mvua ikanyesha. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba, Biblia imeandika kabisa pale, aliomba kwa bidii. Sio unasema nina maombi ya siku 3, unamaliza hapo unaona jambo halijatokea. Ah, sasa mbona hayafanyiki? Umekata tamaa. Na shetani anafanya kutukatisha tamaa sana. Bwana atusaidie. Kwa nini anakukatisha tamaa? Anakukatisha tamaa ili uondoke kwenye mpango na kusudi la Mungu, na ili upoteze kile ambacho Mungu anatamani kukiachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho au pointi ya mwisho, zijue mbinu au mitego ya adui ili uepuke. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Zijue mbinu au mitego ya adui ili uepuke.
Tasoma katika jina la Yesu. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Lazima tuzijue fikra zake. Na hii haiwezi kuja mpaka ukaanza na yale mengine ya kujaa maarifa ya neno la Mungu, kukaa kwenye maombi, kuruhusu Roho Mtakatifu akufundishe, akupe kujitathmini. Ndio utakuwa mtu mwepesi pia kuzijua mbinu za adui. Mbinu zinakuja kwa mambo mengi. Mbinu zinakuja kwa taarifa. Inaweza ikaja taarifa ya kukuchanganya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinu zinakuja kwa vitisho. Hata yani shetani anakufuatilia hata kwenye nyumba ya kupanga, hata kama umelipa kodi yote, kuna jambo tu ataibua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda naogopa kutoa shuhuda nyingi sana. Ila kuna kitu nilishawahi kukutana nacho kwenye nyumba ya kupanga, nilishindwa kuelewa mpaka kesho. Lakini Mungu alinipa kuzijua mbinu mapema na nikakesha ule usiku. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu za shetani pia zipo katika magonjwa. Ukiona tu kwamba umenuia jambo la kimungu, semina imetangazwa kanisani, mtoto kaumwa, au ukapigiwa taarifa unatakiwa kwenda kuuguza mtu, ndugu, hakuna mtu, wewe ndio unatakiwa kwenda. Ukapigiwa taarifa ya simu kuna msiba.
Vitu tu vya kuchanganya changanya. Sijui mtoto shule, sijui amefanya fanya nini, unaitwa, unatakiwa kusafiri. Chochote kinachokutoa kwenye lile kusudi ambalo umeona sasa hivi semina imetangazwa. Na moyoni mwangu nikasema mimi semina hii isinipite. Ninataka nitokee hapa. Mimi alivyotangazwa maombi ya idara yale ya kukawia pale, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeanza kunishinda kutokana na mambo ya uzazi, nimekaa muda mrefu. Nikasema haya maombi ya idara, yaani hata kama ningekuwa sio kiongozi wa kitu chochote, lakini nilivyosikia nikasema hapa hapa na mimi nataka nitokee hapa hapa, na kweli nimetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimerudishiwa na kurejeshiwa vitu vingi ambavyo nilikuwa nimeanza kushindwa. Yaani kutokea pale mimi sikuwahi kuacha tena kukesha, kuja kukesha, kulala kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema natokea hapa hapa. Nilinuia kabisa ndani ya moyo wangu. Mazingira yangu yalikuwa ni magumu sana, hata kwenda nikakaa pale masaa matatu. Nilisema kufa na kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema kama nitarudi nitakuta kuna lolote, basi we Mungu umeliruhusu, lakini mimi natokea hapa. Sasa ukishanuia kwamba natokea hapa, hai semina isinipite. Na Mungu kwa kweli anaangalia sana nia. Yoyote ajaye kwake hatamtupa nje kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia nia. Akishaona umeweka nia, alafu ukaona sasa mara umeitwa sijui kuna mgonjwa unatakiwa usafiri, mara sijui kuna kitu gani. Utashangaa hata wale wadeni wako wa mwaka 2007 wanaanza kukupigia simu, wamekumbuka madeni yao na hela huna, na unatakiwa sasa uchague, nitakaa uweponi mwa Mungu au nitaenda kupambana kutafuta hela. Ujue hizo ni hila na mbinu za adui, hatukosi kuzijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani akiona kokote kwenye madeni haupo wapi haupo, unashangaa hata mama mkwe tu ameibuka maneno. Unashangaa hata, Bwana Yesu asifiwe sana, hata kiongozi wako wa idara ameibuka. Hata kesi tu umeundiwa, wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa uliyethabiti, ukaundiwa kesi tu ya kukuchafua. Hatukosi kuzijua hila za adui. Tukiwa watu wa kukaa uweponi wakati wote, Mungu anapotazama anaona yule pale Tumaini, yule pale Mama Maseko. Wakati wote Mungu anapochungulia anakukuta uweponi mwake, hautokosa kuzijua hila za adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasema aha, kwa nini ametangazwa maombi ndio naanza kupigiwa simu ya kuitwa nyumbani haraka? Tena zinakujaga kwa si mnanielewa eh? Yaani kama ikitokea usipofika hizi dakika mpaka kufikia kesho, mambo yote yatakuwa yameharibika. Tunakutegemea sana. Kabla hujaanza kukimbizana, jamani, Mama Maseko nikopeshe basi nauli nitakurudi. Kabla hujaanza hayo, ingia magotini, piga lisaa lako moja, tokota, mwambie Mungu, wewe unajua yote, wewe unasawazishaga yote. Bwana, ninataka uonekane. Nimegundua hizi ni hila za adui. Na Biblia inasema katika Yakobo 4 mstari wa 7, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia kabisa. Usianze kusema labda ni mapenzi ya Mungu jamani, labda mimi ndo nimeonekana nitakiwa kwenda kusimama. Tujue kutofautisha. Kadiri tunapokaa uweponi mwa Mungu na kufundishwa na Roho Mtakatifu, ni rahisi sana kutofautisha. Ni rahisi kujua hii ni mbinu ya adui, ni rahisi kujua hapa ni Mungu anataka nifanye kitu. Ni rahisi sana. Lakini wengi tunatatanika kwa sababu hatuna muda wa kutosha kukaa uweponi mwa Mungu. Hatukosi kuzijua hila za adui. Zinakuja wakati mwingine kupitia misiba, wakati mwingine zinakuja kupitia uchungu. Unashangaa umeanza maombi, umetoka ile siku ya kwanza ya maombi, ndio unaanza kuonyeshwa jinsi ndoa yako ilivyo na matatizo, jinsi huyo mwanaume alivyo na matatizo, jinsi ambavyo sijui kitu gani kinakuumiza. Yaani shetani ndo analipandisha lile, analipandisha, analipandisha. Usipofahamu ndo unaanza kushika simu, hivi si nilikwambia hivi na hivi. Unashangaa ukija kwenye maombi, ukirudi we. Mimi nilipotia nia nilikuwa nikirudi nyumbani. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Ukijua hizi ni hila za adui, usikate tamaa. Kadiri anavyoendelea kuharibika mambo, wewe endelea kumsogelea Mungu. Endelea kufumba macho, msogelee Mungu. Endelea kukaza moyo, endelea kupiga moyo konde. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kupiga moyo konde. Unaona mambo yanazidi kuwa mabaya, piga moyo konde, msogelee Mungu. Omba tu. Omba, yanazidi kuharibika, omba. Vibomu vinazidi kuja, wewe omba tu. Omba. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi huwa tunashindwa kuomba na kukaa kimya. Wengi wakiomba wanaanza kuelezea, wanaanza kuongea ongea. Omba na tulia.
Haleluya. Kama shetani anakuja kwa njia ya mahusiano, kwa njia ya urafiki, kwa njia ya mazomeo, watu wanaibuka kuanza kukudhalilisha, wewe endelea tu kuomba. Omba tu. Haleluya. Amen. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Moyoni mwangu ninasikia kuna watu wengi sana wapo kwenye bonde la kukata tamaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana wameomba, wameomba, wameona havitokei. Na wameshindwa kujua kwamba ni ugumu ambao tu adui anauweka ili wakate tamaa, ili waendelee kubaki hapo walipo. Na ni kwa sababu sasa shetani anataka kujivunia mavuno ya hii siku za mwisho. Lazima apambane sana, hasa mstari wa mbele, wale wanaojiita wanataka kwenda mbinguni, wale waliokana ya dunia. Sasa tunatokaje hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakutia moyo. Ukisikia chochote, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu, ambaye amekuwa na maono ya mfululizo wa maombi tangu tumeanza. Wewe hata kama haupo kwenye hilo kundi, jisokotee tu huko. Tokea huko huko. Nenda. Wakati mwingine kaa tu, sikiliza. Wale watu wako peponi mwa Mungu pale wanaomba, yanakukuta na wewe. Kaa tu hapo hata kama huna nguvu ya kuomba. Anzia hapo hapo ulipo. Mikesha, we njoo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Fanya. Mimi sina kingine leo cha kuongea wala cha kuhamasisha zaidi ya kuomba. Ninaomba nikuombee, na wakati huu mchungaji mtawala atakuwa anasogea, kwa maana yeye ndio mwenye dhamana zaidi na wewe. Wakati tunaomba, mchungaji atakuja kutoa maelekezo zaidi, lakini mimi naomba fumba macho yako hapo ulipo, nikuombee. Neema ya Mungu ile ndogo ambayo bado inaonekana imekusogeza mahali hapa kuja kusikia neno la Mungu, uanzie hapo hapo katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mwema mwaminifu, wewe ni Mungu ambaye unatufurahia unapotuona uweponi mwako kila wakati. Watoto wako Bwana, kwa neno walilolisikia mahali walipo, na kila mmoja kwa namna yake anavyotamani na kiu iliyojengeka ndani yake, Bwana muwezeshe, mpe neema mpya, mpe nguvu mpya, mpe kuanzia mahali alipo katika jina la Yesu. Ninaomba juu ya uwezesho wa kimungu, ninaomba juu ya nguvu ya kimungu, ninaomba juu ya uwezo wa kushinda vita na mashambulio katikati ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Utafanya kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Wewe ni mwaminifu. Kila mmoja alivyoamini, kila mmoja, hata yule ambaye Bwana hajui, amechanganyikiwa, neema yako asubuhi ya leo ikakutane naye katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Basi ukiwa umesimama hivyo, ngoja tumbariki Mungu kwa neno hili. Baba, asante kwa ujumbe mkuu ambao unatuamsha tena kupigana vita ya kiroho. Neema yako ni kuu sana na uaminifu wako ni mkuu sana. Umemtumia mtumishi wako kwa namna ya tofauti na ya kipekee sana, na tumepokea. Tunasema asante kwa maarifa mapya ambayo yametuinua nafsi zetu kupambana rohoni. Ubarikiwe Mungu, pewe sifa, muongeze zaidi kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya damu yako, akatumike kwa ajili ya utukufu wako. Asante Mungu wetu, katika jina la Yesu, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukae katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu awabariki sana kwa kuja. Nitaongoza katika matangazo siku ya leo, mzee wako wa zamu. Kwa neema ya Mungu naitwa Tumaini Msuya. Tunao wageni katikati yetu, naomba niwatambue. Mungu ametutembelea, ametuletea wageni leo, ametutembelea. Yes.
Haleluya, tunao wageni. Inuka tu, tunakupenda sana. Inukeni wageni wote.